Huenda ikawa, huenda isiwe. Binadamu ndo ambaye mambo yake atie insha Allah, insha Allah, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna akitaka nani wala nani, ye mwenyewe ndo anaamua mambo. La yusalu amma yafalu, na akiamua haulizwi kutokana ambayo anayafanya. Wa hum yusaluna, wao viumbe ndio wataulizwa. Kwa hivyo falyastajibu li, basi na wanaitikie katika amri zangu viumbe, waliyuminu bi, na wakiamini waniamini peke yangu, laallahum, huenda wao au ili wapate wao, yarushuduna, wanyokewe na hayo wanaomwomba Mwenyezi Mungu. La kwanza katika hadithi kursi yenye kuonyesha ya kwamba watu hata kama watajaza katika maeneo ya juu maovu matupu, Mwenyezi Mungu hajali. Ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, bali huenda mwenye kumkosea yeye akampa zaidi. Anasema tena kwenye hadithi kursi jalil, li alaika faridhatun walaka alayya rizqun fa in khalaftani fi faridhati lan ukhalifka fi rizqika. Sikia maneno hayo, li alaika faridhatun, kwa upande wangu mimi juu yako mja wangu nimekulazimisha utekeleze amri. Walaka, na kwa upande wako wewe, alaya, ni lazima juu yangu mimi rizku, nikupe riziki, lazima lazima, nimekuumba. Itakuwaje nikutupe katika nyangarika hili? Huna oxygen, huna usiku, huna mchana, utakula nini? Hapana. Walaka alayya rizqun, na wewe kwa upande wako juu yangu ni kuruzuku. Sasa basi, in khalaftani fi faridhati, kama mja wangu utakwenda kinyume na mimi katika kutekeleza amri zangu ulizokupa, ambalo ni wajibu wako huu, mimi Mola wako lan ukhalifka fi rizqika, sitokwenda kinyume kabisa na kukupa riziki wewe. Kama uko tayari kuacha kusali, wacha kusali, potelea mbali, lakini mimi hewa yangu utaipata bado zaidi. Na unataka usiku wewe, mimi usiku wangu nitakupa. Wataka mchana, na mchana wangu upo. Wataka maji ya kunywa, oho, gelon kwa gelon, mpaka umalize kitu ambacho nakuandikia, mpaka umalize riziki hiyo. Lan ukhalifka fi rizqika, mimi siko tayari kwenda kinyume na kuruzuku wewe. Hivi ndio Mwenyezi Mungu alivyo. La kwanza katika hadithi hiyo ambayo imekuja na maneno, hata kama utaweka mjazo katika ardhi hii, umejaza makosa matupu, umejaza makosa, basi Mwenyezi Mungu atakukabili wewe kwa mjazo kama huo, kwa maghfira, kwa maghfira. Ina maana katika hadithi mna kitu dua, kuomba, na vile vile liko jambo ambalo linakupa ataraji, matarajio. Usiombe hivi hivi tu, weka matarajio hasa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uhai wake amekwenda kumkagua kijana mmoja anaumwa mahtuti, ameshakuwa katika kutazamiwa roho, amewekwa katika orodha ya mahatuti, yuko katika sakaratul mauti. Mtume kufika hali yake aliyoiona ile, akamwambia, ewe kijana, lima la tad'u, mbona huombi hapa? Nafasi kama hii vipi unakaa kimya? Nafasi ya sakaratul mauti hapa, kama utaomba Mungu akikubali hapa, moja kwa moja unavuka we. Falima la tad'u, mbona huombi? Yule kijana akamjibu Mtume wa Mungu, ad'u ya Rasulullah, naomba, si kama nimekaa kimya, lakini sauti yangu sasa hivi haitoki tena, ulimi sasa hivi haunyanyuki, naomba hivyo mie, lakini ndo mtu anijui kana naomba. Mtume atakuja kama anaomba, lakini aliweka lengo maalum. Akamuuliza, fabima tad'u, ukiomba unaomba nini wewe? Mtume Mungu huyo, Mola wake aliyempeleka anasema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamina, hatukupeleka Muhammad duniani isipokuwa uone rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Tazama rehema yake alionayo. Anataka kumkwamua mtu, anataka kujua kiomba anaomba nini katika maule. Fabima tad'u. Yule kijana akadhania kwamba anavyoomba barabara, akasema upesi mno kumjibu Mtume wa Mungu, Mimi naomba kwa kumwambia Mtume wa Mungu, Allahumma, e Mwenyezi Mungu, in kunta muadhibi fil akhirah, ikiwa wewe Mwenyezi Mungu ndio umeshakuwa hekima yako na elimu yako unakwenda kuniadhibu akhira kwa nilokufanyia, na kuomba Mwenyezi Mungu, fa'ajil li al'uqubata fi dunya, nifanyie haraka kunipiga kabisa bakora zangu hapa duniani, naomba untese kabisa hapa duniani, sitoweza kupokea adhabu za milele, nipe kabisa. Mtume wa Mungu akamtazama kijana huku akiwa na masahaba pale, akamwambia fa innaka lan tastati'a dhalika, hutoweza jambo hilo, usiombe hivyo. Unaomba dua gani? Unaomba wewe? Unaomba haraka Mungu akuadhibu? Hapana kabisa. Unajua atakuadhibu vipi? Huwezi kujua. Huenda hapo ikawa ndio na kama yako hapo, ukasema yani maisha gani haya, bora nikafa. Hapana, hujui kufa kitu gani. Omba nusra, omba salama, omba wema kwa Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu atakupiga vipi? Hala da'auta Allah qailan, wewe si bora ungemuomba Mwenyezi Mungu huku unasema rabbana atina fid dunya hasana, e Mola wetu tupe sisi katika dunia hii mazuri, wa fil akhirati hasana, na akhira vile vile ukatupe mazuri, wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Omba hivi wewe, usiombe Mwenyezi Mungu akupe haraka hapa, huwezi kujua. Na kama atakupa haraka hapa mpaka hiyo shahada utaikataa. Adhabu mchezo, Mwenyezi Mungu huyo, taka mchezo na mtu na kiumbe chake. Imekuja katika masimulizi, kaadhini mtu kuliko miaka 70, muadhin anawaita watu yeye katika sala, hayya ala sala. Jambo kubwa sana hilo, kuwaita watu katika jambo la kheri. Lakini wakati wa kutoka roho sasa, alipofika katika sakarati maut, anawaambia waliomzunguka, leteni mashaf mara moja. Wengine wanashangilia kwamba sasa hivi ataka msahafu, alhamdulillah, lete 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 upesi, fulani we lete. Dakika ya mwisho huyu pengine anataka kusoma aya ya Qur'ani, maana wako mawalii alarifina billahi, wako waliomalizia umri wao kwa aya za Qur'ani tu basi. Ikawa mtu kamalizia aya nzuri sana ya Qur'ani. Miongoni mwa hao ni Umar Abdul Aziz, ni kwamba amemalizia aya ya Qur'ani, watu wakashangilia, lete msahafu. Akaletewa mashafu, akaikamata. Alipoikamata akainua juu, akaambia nataka mushuhudie kitu gani hichi, nakiona huko mloko mbali, tunakuona. Basi akamwambia ushidukum, na kushuhudisheni mshahidi wangu, bi anni bari'un min hadha alkitab, ya kwamba mimi niko mbali na kitabu hichi, mbali mno, hatuhusiani kitabu hichi. Kitabu gani hichi? Ala, Mwenyezi Mungu huyo pale pale anamaliza maneno haya na roho kwa ikatoka. Lo, wale wako pale kwa hakika bwana Butwa fulani tukumtegemea, kaadhini miaka 40 5 salawati, leo hii katuambia tumpe mashaf, mashaf anaikadhibisha hivi hivi. Si bure hii. Lakini twende nyumbani tukapata ibra. Twende nyumbani kwake. Watu wake wa nyumbani wanakwenda kuulizwa, wanasema jamani, nye mwenzetu, hebu tupeni, alikuwa na siri gani? Kwani tunaona mambo si ya kawaida. Mtu dakika ya mwisho kuambia watu nitile masafu wanaikadhibisha, si maskhara, lazima iko siri kubwa. Basi watu wa nyumbani wasema, kwa kuwa mnataka hayo kwa faida ili muaidhike, kwa hakika ndugu yenu huyu tumesema naye sana, anaadhini, lakini alikuwa na amali ambayo nadhani ndo alama hiyo waziwazi kwamba imemfilisha. Amali yake alikuwa anachungulia aibu za watu, Majumba yamewekewa milango na madirisha na mapazia, yeye anaparamia na kupata mwanya kuwaona watu vitandani, vyumbani wanafanya nini. Mwenyezi Mungu sasa akaja kamfedhi na yeye vile dakika ya mwisho vile vile. Hatoki salama mtu kabisa. Akitaka salama astahi watu, atastahiwa. Akiomba Allahumma usturni bisatrika aljamil, Mola wangu nisitiri mimi kwa pazia lako ambalo au stara yako ambayo nzuri mno. Alladhi satarta bihi nafsaka, pazia ambalo umejisiria wewe nafsi yako. Fala ainun taraka, hakuna jicho ambalo nakuona, na mimi nisitiri vile vile. Akiomba hivyo basi afanye kweli kweli, sio maskhara. Sio kwamba anaomba hivyo alafu baadaye anapekua pekua madirisha ya watu, la. Do, kumbe namna kama naam, hivyo ndivyo ilivyo. Dakika ya mwisho mtu ni kwamba imekuja fedheha. Kila wakati watu waombe husnul khatima, uzuri wa mwisho. Hakuna pahala ambapo mtu atafaidika napo isipokuwa kuondoka duniani na amali njema, iwe yeye anaondoka na mambo mazuri, kwa sababu akifufuliwa atafufuliwa na jambo ambalo kafanalo. Hakuna hivyo la hivi. Vile ambavyo ameishi ndivyo ambavyo atafufuliwa. Aombe mtu apate salama ya mwisho. Kucheka sana mwanzo, hakucheka kitu mtu bado. Mambo hayajesha. Unafurahia nini? Usiwe na overconfidence ya jambo. Ngoja kwanza mambo yamalizike. Kama ni resulti watakuchaguliwa, ngoja kwanza majimbo yote yamalizike. Si uchaguzi? Hebu subiri kidogo kwanza. Unaanza kusema ya kwamba nishashinda na hivi na hivi, bado tulia. Mwenyezi Mungu muweza, anaweza akaugeuza dakika mbili tatu ushindi wako, na watu wote wakashangaa duniani ya kwamba haiwezekani, haiwezekana kwa Mwenyezi Mungu.